Alhamdulillah, hivi leo kuna mwamko wa shabab, mashaallah. Yani watu wanasoma dunia yao, lakini mashaallah ni vijana, ukiwaangalia unaona huyu kijana ana kheri, ana kheri, ana kheri, kwa sababu anafuatilia. Na ninyi tayari watu mshapevuka, mkiamua kufuatilia mna uwezo wa kufuatilia mkabaini. Dunia leo imefunguka, unaweza ukasoma kwa njia moja au nyingine dini yako. Dunia leo imefunguka, sio dunia ile kwamba mtu mpaka asafiri miezi mitatu anaenda kuchukua hadithi hii. Sio leo. Leo wewe unaweza ukakaa kitandani kwako kwenye bweni lako ukawa unasoma ilmu ya kisheria leo hivi. Lakini hizi neema Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia hizi, hatuzitumii. Kitu cha ajabu sasa, wale ambao walikuwa zama zao namna ya kutafuta ilmu ni ngumu, ndio Allah tabaraka wa taala alitia baraka katika zile ilmu zao. Leo namna ya kutafuta ilmu imekuwa sahali, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwepesishia. Alafu leo sasa ilmu zetu pia hazina baraka. Kinyume chake, wewe na simu yako bwana unaweza kusoma shekhe, kwa sababu madarasa yako ni wewe kuamua tu. Lakini kinyume na vijana wengi wa leo, simu anayo, ataangalia vitu vingine, lakini kujiunga na zile grupu za madarasa za ilmu hakuna kwa vijana wa kileo, ila wachache. Unaonaje kijana wa Kiislamu unatumia fursa hizo, unafuatilia madarasa yako, unasoma ilmu kwa njia kama hizo, unaonaje kheri? Sasa njia za kusoma leo ni sahali, lakini wasomaji wako wapi?